Tumebakiwa na siku chache sana kuweza kufika mwaka 2019 kuingia mwaka 2020. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo katika somo la siku ya leo ningependa kuweza kuweka msisitizo kidogo wa kuweza kujiandaa na mwaka 2020 ili unapoingia mwaka 2020 tuweze kujua kwamba ni vitu gani sana sana ambavyo tunapaswa kuweza kuvizingatia ili mwisho wa siku hata yale malengo ambayo tumeweza kujiwekea tuweze kuyatimiza kama vile tulivyoweza kupangilia, kwa sababu inawezekana toka Januari mpaka sasa hivi mwezi wa 12 tunapoenda kumaliza mwaka 2019 kuna malengo ambayo ulijiwekea, lakini mwisho wa siku hakuweza kuyatimiza kama ilivyo ada. Lakini unaweza kukuta kwamba ni kwa sababu ya baadhi ya vitu hakuweza kuviwekea mkazo au hakuweza kuvizingatia licha ya kuweza kuwa na malengo ambayo uliweza kujipangia. Ndio maana katika somo letu la siku leo ninasema kwamba vitu vya kuweka mkazo zaidi kwa mwaka 2020, kwamba ni vitu gani ambavyo unapaswa kuweza kuweka mkazo zaidi kwa mwaka 2020 unapoingia. Kuna somo ambalo nimeweza kuliandaa nikielezea vitu vile vya kuzingatia au vitu vile ambavyo unapaswa kuweza kuhakikisha kwamba unavifanya kabla kwanza mwaka 2020 au mwezi mwaka 2020 unapoingia. Somo hilo naomba uweze kuliangalia. Lakini katika siku ya leo nataka tuweze kuangalia vitu hivi vya kuweka mkazo zaidi kwa mwaka 2020. Kwamba mwaka 2020 unapoingia, vile vitu vile ambavyo unapaswa kuweza kuvizingatia sana Januari viangalie, lakini hivi pia vizingatie sana sana kadri mwaka 2020 utakavyozidi kuendelea, kwamba kuanzia Januari mpaka Disemba hakikisha kwamba unavifanyia kazi. Vitu hivyo ni vitu gani? Kitu cha kwanza kabisa, ondoa marafiki hasi kabisa. Mwaka 2020 unapoingia, hakikisha kwamba marafiki zako wote ambao unakuta ni hasi au ambao unaona kabisa hawana mchango wote katika maisha yako, hakikisha kabisa kwamba unaondoka katika mzunguko wa maisha yako, kwa sababu hao inawezekana ndio ni moja kati ya vigezo ambavyo wanafanya kwamba usisonge mbele wala kila mwaka usiweze kutimiza malengo ambayo unaweza kujiwekea. Kwa hiyo fanya tathmini ya marafiki ambao unao, angalia ni marafiki namna gani ambao hupaswi kuweza kuwa nao, waweke pembeni, na wale ambao unaona kabisa kwamba unaweza kusonga nao mbele na wakati visababishi vya wewe kuweza kutimiza malengo, basi waweke karibu na uweze kusonga mbele. Namba mbili, tafuta kitu kifanyie kazi kukutambulisha na kuacha alama. Hakikisha mwaka 2020 unapoanza vile vile uwe na kitu ambacho utakisimamia katika maisha yako, kitu ambacho kitakutambulisha wewe ni nani, kitu ambacho kitakufanya uweze kuacha alama katika dunia hii. Usikubali mwaka 2020 unapoanza kwamba hauna kitu cha kufanya zaidi, wewe unasubiria tu kwamba miezi ipite na mwaka umalizike, lakini hakuna kitu ambacho umeweza kutambulisha. Kwa sababu swali kubwa ambalo unapaswa kuweza kujiuliza kwamba unapoondoka katika dunia ni kitu gani ambacho utakiacha cha ukumbusho kuhusu wewe, au unataka kwamba ukisha katika dunia hii basi hata historia yako ifutike na jina lako lifutika pia. Kujaribu kutafuta kitu ambacho utasimama nacho kiweze kutambulisha wewe, kiweze kubadilisha maisha ya watu wengine, lakini vile vile kiweze kuacha alama katika maisha ya watu ambao wapo katika dunia hii na wanakuzunguka. Namba tatu, weka malengo ya kutimizika na sio kuremba notebook yako. Hakikisha katika mwaka 2020 kuna malengo ambayo umejiwekea, na yale malengo lazima yaweze kuwa real, malengo ambayo unaweza kutimiza. Na usiandike malengo ambayo ni kwa ajili utakuweza kuonekana kwamba umeweka malengo au umeandika malengo yako. Hapana. Jaribu kuweka malengo mawili au matatu kwa mwaka mzima ambao unaona kama unapaswa kuweza kuyatimiza. Taratibu kuanza kujijengea tabia kuweza kutimiza malengo yako vile vile. Kuhakikisha kwamba unakuwa na malengo ambayo utaweza kuyatimiza. Unaweza kupanga malengo, labda malengo yako nataka yaweze kuwa matatu, kila lengo unaweka labda miezi minne kuweza kulitimiza, unaweza kufanya vile. Na hii itakusaidia sana kwa mwaka 2020 kuweza kutumia jinsi inavyotakiwa. Kuweka malengo ya kutimizika na sio kuremba notebook. Usiandike tu malengo yako kwa lengo la kutaka kuweza kuonekana kwamba umeweza kujiwekea malengo. Andika malengo ambayo unaweza kutimiza, lakini malengo ambayo unaweza kunufaika na matunda yake. Namba 4, hakikisha unajifunza sana na kuchukua hatua. Hakikisha kwamba unajifunza sana. Mwaka 2019 kama ratiba ulizokuwa nazo hazikuwa na namna yote kuweza kujifunza, basi hakikisha kwamba katika mwaka 2020 unakuwa na ratiba kuweza kujifunza, kuongeza maarifa katika maisha yako ambayo yatakusaidia katika vitu ambavyo unafanya au katika sehemu ambayo unataka kuweza kukua zaidi kwa mwaka 2020. Inawezekana katika mambo ya catering, inawezekana katika mambo ya sales and marketing, inawezekana katika mambo ya consultation, inawezekana katika mambo ya UMC na vitu vingine vingi ambavyo unafahamu. Angalia ni eneo gani ambalo utaweza kukua zaidi. Tafuta maarifa, jifunze na ukue katika eneo lile na unufaike na matunda ya eneo ambalo umeweza kukua zaidi kwa mwaka 2020. Kwa hiyo kuzingatia sana katika hilo. Namba 5, tenga muda kuwekeza kwako mwenyewe. Kuna muda ambao unaweza kufanya kwa ajili ya wengine, lakini vile vile unapaswa kuweza kuwa na muda kwa ajili ya wewe mwenyewe binafsi. Muda kuweza kujitafakari, muda kuweza kujiuliza maswali, umekosea wapi, Muda wa kuweza kujiuliza maswali kwamba umepatia wapi, uongeze wapi juhudi uweze kupata matokeo zaidi ya mara ya kwanza. Ni muda ambao utaweza kuutenga huo, uweze kufanya hivyo vitu kwa ajili yako, sababu kuna muda mwingi katika maisha yako unapaswa kuweza kuwa binafsi. Sio tu kila muda ufanye vitu kwa ajili ya watu wengine, lakini vile vile upate muda kuweza kufanya vitu kwa ajili yako mwenyewe binafsi. Kwa hiyo tenga muda kwa ajili yako mwenyewe, kuwekeza kwa mwenyewe, uweze kujifanyia tathmini, uangalie wapi ambapo umefanya vizuri zaidi, uongeze kitu gani ili uweze kupata matokeo zaidi kwa jinsi ulivyofanya kitu chako kwa usahihi. Kwa hiyo kitu cha msingi sana sana kuweza kuwekeza, uweze kuwa na muda kuweza kujisemesha mwenyewe, uweze kuwa na muda kuweza kujitafakari mwenyewe, uweze kuwa na muda kuweza kutengeneza strategies ambazo zitakusaidia katika mambo ambayo unafanya. Namba 6, kuwa mkarimu kwa wengine bila kutegemea malipo kutoka kwao. Mwaka 2020 hakikisha kwamba swala hili unalifanyia kazi. Waoneshe upendo wengine, lakini usipende sana upendo wako uweze kuwa na malipo. Ukarimu ni moja kitu ambacho kitakufanya uweze kufanikiwa katika mambo yako. Ukarimu ni moja kitu ambacho kitakuwa ni akiba kwa ajili yako, lakini vile vile kwa ajili ya uzao ambao utauacha. Kwa make sure kwamba unakuwa mkarimu kwa watu ambao unakutana nao, ambao unajua, ambao hata hawajui. Kuwa na ukarimu ambao utakusaidia vile vile kuweza kujenga reputation yako au heshima yako, lakini vile vile kuweza kusaidia kuwa kama akiba kwa watu ambao utawacha nyuma yako. Mkarimu siku zote mafanikio yake lazima aweze kujitokeza. Unapokosa ukarimu unapoteza rasilimali watu. Na rasilimali watu ni moja kitu ambacho ni cha msingi sana sana kwa mtu yeyote yule katika mambo ambayo anafanya. Hauwezi ukafanikiwa chochote kile ambacho unakifanya endapo hauna watu. Na sasa ili watu waweze kukupenda, kujua na kuweza kukuamini, ni lazima uweze kuonyesha ukarimu ambao sio kuhitaji malipo kutoka kwao, lakini ni ukarimu wa kuweza kutenda mema kwao na usitegemee chochote kile. Hiki ndio ambacho kitakusaidia kuweza kujenga brand yako, lakini vile vile kuweza kujenga heshima kubwa katika maisha yako. Uzingatie sana katika hivi kwa mwaka 2020, na kuna vitu ambavyo utanufaika navyo ukihakikisha kwamba unafanyia kazi haya ambayo nimeweza kufundisha. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo, na kitu ambacho tutakuwa tumejifunza, lakini ningependa kujua kutoka kwamba kitu gani kitu ambacho umeweza kujifunza katika siku ya leo, na kama utakuwa na swali lolote usiache kuweza kuniuliza kwa comment yako chini ya somo la siku ya leo. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, na Mungu wakati mwema na Mungu akubariki sana. Ciao.